Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutakuwa naye Nezia Masinde, kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Waziri Mkuu Majaliwa asisitiza kuwa serikali inaheshimu na kuunga mkono upatikanaji wa haki kama nguzo muhimu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yaeleza mpango wa kuwashirikisha wafanyakazi wastaafu wa mamlaka hiyo kuleta ufanisi. Na katika habari za kimataifa, Israel yafanya mashambulio makubwa Lebanon.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaheshimu na kuunga mkono upatikanaji wa haki kama nguzo inayokuza jamii zenye amani na umoja kwa maendeleo endelevu.
Majaliwa ameyasema hayo kwa niaba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 21 wa Chama cha Mahakimu na Majaji Afrika Mashariki EMJA na kongamano la mwaka la chama hicho.
Ensure effective, transparent, and timely delivery of justice, to name just a few key objectives. Distinguished participants, the government of Tanzania hold the judiciary in high regard and fully support in its effort to modernize the justice delivery system. Our government believes that access to justice is a fundamental pillar that advances the objectives of Tanzania Development Vision 2025 and Sustainable Development Goal number 16, which is dedicated to promoting peace and inclusive society for sustainable development, ensuring access to justice for all, and build effective accountability institutions at all levels.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema ni vyema mahakimu wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu wapewe kipaumbele ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi.
When judges attend these meetings and magistrates, they are all equal. I think the barrier of protocol, the barrier of seniority always goes down. We are all equal members of EMJA. There are some magistrates especially who work in a very, very remote areas of our jurisdictions. We should always make it a point of inviting magistrates who come from remote. In Tanzania, for instance, our country is very big, and there are some magistrates who work in very, very difficult areas. So they are also supposed to be given priority.
The association now has a strategic plan whose vision is to be the voice of judicial officers, to drive excellence in the profession, to safeguard the rule of law, and promote access to justice.
Naye Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema watu wanawaamini mahakimu na majaji kuwa ni watoa haki, hivyo wasipoteze uaminifu huo kwa jamii.
Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko amesema Tanzania itaendelea kutekeleza mipango mikakati ya kuhakikisha inawalinda watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na kutoa ulinzi na vifaa saidizi kupitia mikakati miwili ambayo imezinduliwa ya mwaka 2024 hadi 2028. Taarifa tuungane na Goodluck Msola.
Dr. Biteko amesema hayo aliposhiriki katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu ambayo huadhimishwa kila ifikapo Disemba 3, ambapo amesema mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye albino wa mwaka 2024 hadi 2029 pamoja na mkakati wa teknolojia saidizi vimelenga kuboresha ulinzi na ustawi wa watu wenye ulemavu nchini ambao wanakadiriwa kuwa katika kaya 110,000.
Haya sasa ni ya bosi mwenyewe, na mimi wakati nayasoma na mimi najielekeza, kwa sababu na mimi ni sehemu ya wasaidizi wake. La kwanza, wakuu wa mikoa kote nchini, simamieni utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino kwa kuhakikisha kuwa mikakati iliyoainishwa kwenye mpango huo inatekelezwa, ikiwa ni pamoja na kupanga bajeti ya ununuzi wa mafuta kinga kwa mtu mmoja mmoja mwenye ualbino, pia kuwasajili katika kanzidata ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakuu wa mikoa mko hapa na wale ambao hawapo, hili ni agizo, ni lazima mlifanyie kazi, na kitengo chetu cha tathmini na ufuatiliaji kitafuatilia kujua kama jambo hilo limefanyika.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na ajira, kazi, vijana na watu wenye ulemavu Ridhiwani Kikwete pamoja na naibu waziri wa maendeleo ya jamii, Wamesema serikali itahakikisha mpango kazi na mkakati huo vinatekelezwa kwa ufanisi ili kufikia malengo ya kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu nchini.
Leo inaongozwa na mambo makuu matatu. Mosi, ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 ambayo katika ukurasa wa 5 na ukurasa wa 145 umeeleza kazi za msingi zitakazofanywa na serikali itakayoundwa na Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza kwa vitendo utokomezaji wa ukatili na unyanyasaji unaofanywa dhidi ya watu wenye ulemavu na wenye mapungufu mengi katika jamii yetu. Lakini nataka nikuhakikishie, ilani hiyo inatuelekeza kupambana pia na mila potofu ili kulinda utu, usawa, haki na kudumisha utawala bora katika maisha ya Watanzania. Pili, huruma na utayari wa Mheshimiwa Rais.
Naye makamu mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu nchini Tung Mnyanjala na baadhi ya wadau wa maendeleo wakizungumza katika maadhimisho hayo wamesema hatua ya Tanzania ya kukamilisha mpango na mkakati huo ni katika kutekeleza mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu.
Lakini pia tunahitaji kwamba ukamilishaji kwamba ya sera ya watu wenye ulemavu pamoja na mwongozo wa ufikikaji kama vile miundombinu ambayo iwe shirikishi na saidizi kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia tungependa kwamba uwepo takwimu sahihi za watu wenye ulemavu kama ilivyokuwa katika sensa ya mwaka 2022 kwamba ilichukua muda mrefu tofauti na matarajio kwa sababu kuna teknolojia nzuri na saidizi ambazo kwamba zilitumika kuhakikisha kwamba kurahisisha kwamba zinapatikana takwimu za watu wenye ulemavu hapa Tanzania. Lakini pia tunaomba kwamba hizi takwimu za watu wenye ulemavu zimeweza kusaidia kwamba kufahamu kwamba tuko wangapi kwa makundi yetu, na zipewe kipaumbele na zitumike vizuri katika masuala mazima ya maendeleo ya nchi.
Wakati hayo yanajiri, inaelezwa kuwa kwa mujibu wa takwimu za kidunia, kati ya watu 6 mmoja anaishi na ulemavu, huku kwa Tanzania ikadiriwa kuwa kati ya watu 9 mmoja anaishi na watu wenye ulemavu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amezindua kambi ya kanda ya kati ya madaktari bingwa 56 wa Samia mkoani Iringa, ambayo katika kipindi cha siku 5 itakayofanyika kazi inatarajika kutoa huduma za matibabu ya kibingwa kwa wagonjwa zaidi ya 5,000. Sharon Robert ana undani wa taarifa hii kutoka Iringa.
Serikali ya Tanzania kupitia mpango wa maboresho sekta ya afya imekuwa na mikakati mbalimbali, ambapo moja ya mikakati hiyo ni pamoja na kupeleka huduma za afya jirani na wananchi. Kwa awamu hii, kambi ya madaktari bingwa kanda ya kati inatarajia kuhudumia zaidi ya wagonjwa 5,000 kwa kipindi cha siku 5.
Ukiangalia hapa idadi ya magonjwa ambayo mtashughulika nayo, kwa kweli ni karibia magonjwa yote ambayo binadamu anaweza kupambana nayo.
Akizungumza kwa niaba ya madaktari bingwa hao, mwenyekiti wa kambi ya madaktari bingwa kanda ya kati Amani Malima ametaja manufaa ya kambi hiyo.
Wagonjwa wamekuwa wakitoka wanakwenda wanasafiri mbali kwenda mpaka Muhimbili au kwenda mpaka kwenye hospitali kubwa zile za kanda, na wanatumia muda mwingi kusafiri, wakati mwingine wanachelewa kufika, wakati mwingine pia wanafika wana incur gharama kubwa.
Matarajio tunategemea kwa mvua kidogo zimenyesha nyesha, lakini huwa mara nyingi tukienda kwenye makambi kama haya tunapata wagonjwa 700 mpaka 1000 kwa siku. Kwa hiyo tunategemea kupata wagonjwa 3000 mpaka 5000.
Wanufaika wa huduma hiyo wana yapi ya kunena?
Na pia namshukuru Rais wetu vile ambavyo ametupendelea akatuletea mabingwa hapa kuja kututibia, maana niliwaza kwenda mbali kwa sababu kwa mfano mwaka jana nilienda Dodoma, lakini leo natibiwa hapa jirani. Hivyo kwa kweli kwa hilo namshukuru Mungu, pia nashukuru hospitali yetu ya rufaa ya Iringa.
Jopo la madaktari hao bingwa watahudumu kwa mikoa mitano ya kanda ya kati ambayo ni Iringa, Singida, Morogoro, Dodoma pamoja na Pwani.
Asante sana Sharon Robert kutoka Iringa na taarifa hiyo. Mtoto wa darasa la 3 katika shule ya msingi Kasota mwenye umri wa miaka 9 mkazi wa kijiji cha Kasota halmashauri ya wilaya Geita amepata majeraha baada ya kumwagiwa mafuta ya petroli na kuchomwa moto na mama yake mzazi kwa tuhuma za kuiba shilingi 800. Taarifa ya John Maduka kutoka Geita.
Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Siwema Kurwa ambaye ni mama mdogo wa mtoto huyo, tukio hilo la kusikitisha lilitokea baada ya mama wa mtoto huyo kumtuhumu kuiba kiasi hicho kidogo cha pesa.
Nilipigiwa simu nikiwa Geita na majirani, nikaambiwa dada, wahi hapa kwa dadako kuna tukio. Nikauliza tukio gani? Nikaambiwa dadako kachoma mtoto moto. Nikasema maana dadangu waga na matatizo ya akili. Nikawaambia haya, ngojeni nakuja. Nikapanda usafiri nikaja, nilifika Kasota muda wa saa 1.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Geita Dr. Shadrack Omega amethibitisha kupokea mtoto huyo akiwa na majeraha makubwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Dr. Omega amesema mtoto huyo anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo.
Na kuendelea kumtibu, kuvitengeneza kwa maana kuvidress vile vidonda vyake, kwa maana kuondoa kama kuna uchafu, kuna shida yoyote, lakini pia tukamlaza wodini akiwa anaendelea na matibabu. Na leo asubuhi bado anaendelea na matibabu. Kwa kweli mgonjwa anaendelea vizuri. Sehemu ambazo ameungua ni sehemu za kwenye kifua, shingo upande wote wa nyuma na mbele, lakini pia na mkono wa kulia.
Kwa sasa mama mzazi wa mtoto huyo anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Geita kwa uchunguzi zaidi, huku jitihada za kufuatilia tukio hilo zikiendelea kama anavyothibitisha kamanda wa polisi mkoa wa Geita Sakapu Sofia Jongo.
Na kweli yule mama alivyoingia ndani, katika ile hela yake ambayo alikuwa ameitunza alikuta imebakia shilingi 600 tu. Kwa hiyo hasira zilimpata, akaenda sentani, wanaita sentani, akanunua petroli na kumwagia huyo mtoto na kumchoma huo moto ambao umemuunguza sehemu za mgongoni, mabegani na shingoni. Lakini mama huyo alikimbia, lakini baadaye tumemkamata na upelelezi unaendelea, ukikamilika atafikishwa mahakamani.
Jeshi la polisi mkoani Geita tayari linamshikilia mama huyu kwa ajili ya upelelezi juu ya tukio ambalo limeweza kutokea. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka na taarifa hiyo. Mtoto wa kike aliyejeruhiwa na baba yake mzazi Disemba 2 mwaka huu katika kijiji cha Mwamangunguli, kata ya Kalandoto, manispaa ya Shinyanga, amefanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga na anaendelea vizuri na matibabu. Mwamvita Mkondo ana undani wa taarifa hii.
Mtaalamu wa upasuaji kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, Dr. Doto Matinde, amesema walimpokea mtoto huyo akiwa na jeraha kubwa shingoni huku akitokwa damu nyingi, jeraha ambalo limesababishwa na kukatwa na kitu chenye ncha kali.
Tulimpokea mgonjwa akiwa na majeraha eneo ya shingoni, jeraha kubwa sana ambayo ilikuwa inavuja damu nyingi, ambayo ilionekana ni jeraha ambalo la kukatwa na kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo baada ya kumpokea mgonjwa akiwa katika hali mbaya ile, tulimkimbiza moja kwa moja kwenye chumba cha upasuaji kwa ajili ya kudhibiti damu iliyokuwa inavuja. Tulifanikiwa kumfanyia hiyo huduma na mgonjwa kwa sasa yuko wodini, anaendelea vizuri na hali yake iko vizuri.
Kwa upande wake, mama mtoto huyo majeruhi Elizabeth Mwiguru amesema marehemu mume wake aliuza sehemu ya kiwanja walichonunua ikiwa ni pamoja na mabati 40, na chanzo kilichosababisha kuuza vitu hivyo ni alikamatwa ugoni mume wake.
Baada ya hapo nikawajulisha ndugu zake, nikawaambia kwa nini mtoto wenu amefanya hivi? Akaitwa na baba mkwe akarudi kwao Mwanza. Baada ya hapo alirudi akawaambia amepata kazi Nzega. Nikawaambia ukweni, kwa nini amewadanganya wakati amekuja hapa kwangu Kolandoto? Yaani baada ya hapo ndio tukio lililoanza. Mimi jana mida ya saa 9 usiku nikatoka kwenda kukojoa. Narudi akasimama mlangoni akaniambia, hivi kwa nini wakwe zako wanakutetea ambao ni kwao kwa wazazi wake? Akasema, yani sasa wewe wanakukumbatia ndio umekuwa ni ndugu kuliko mimi. Haya, leo nitakuonyesha sasa hicho kiburi chako. Alichokifanya akaanza kunikimbiza, nikakimbia kwenye mahindi. Baada ya kufika kwenye mahindi nikamzidi mbio, akarudi ndani. Kurudi ndani kwenye mishare ya saa 11 akanipigia simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi nitarudi tu, ngoja kukuche, niko mazingira salama. Katika kurudi nyumbani namkuta mtoto kamchinja na kisu, Akamtoa chumbani kitandani na kumleta pale sebleni kwenye makochi. Nilichokifanya ndio kumbeba mtoto kumpeleka katika hospitali ya Kolandoto. Aliyemchinja ni babake mzazi, naye akachukua jukumu la kujinyonga na kutumia mtandio. Ndio hayo tu mimi kwa kweli yaliyonikuta.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TV.
Asante sana Mwamvita Mkondo na taarifa hiyo. Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kunena mema kwa viongozi, serikali na taifa kwa ujumla, huku wakihimizwa kuepuka kauli zisizofaa zinazoweza kuhatarisha mshikamano wa kitaifa. Rachel Chacha ana undani wa taarifa.
Mkurugenzi wa shirika la vijana na wanawake TAFEYOKO Elvis Makumbo ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam leo wakati akizungumza juu ya uchaguzi mkuu mwaka 2025, ambapo amesema ni muhimu kwa wananchi, viongozi wa kisiasa na asasi za kiraia kuanza kutafakari kuhusu uchaguzi huo badala ya kusalia kwenye mjadala wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tayari umeshapita. Amesema ni muhimu kwa viongozi wa kisiasa, wa dini na asasi za kiraia kuelekeza nguvu katika kutoa elimu ya uchaguzi mkuu kwa wananchi ili waweze kufanya maamuzi sahihi katika ngazi ya uraisi, ubunge na udiwani.
Umekwisha, kila mtu ameona, walioshiriki tumeshiriki kuchagua viongozi wetu kuanzia ngazi ya vijiji, vitongoji, mitaa. Na sasa hivi kilichobaki ni kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 ambao ukiangalia tuna muda mchache kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tungeomba sana wanasiasa, tungeomba sana viongozi wa dini, wanaharakati, asasi za kiraia, hebu tuanze kuzungumzia uchaguzi ujao wa 2025. Tuachane na mambo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu muda tuliokuwa nao ni mchache. Tunatakiwa mwakani, tunatakiwa Watanzania tuchague wabunge wetu.
Kwa upande wao, wazee washauri kutoka TAFEYOKO Romanus Rwechungura amesisitiza juu ya umuhimu wa Watanzania wote kuendelea kushiriki kikamilifu katika masuala ya kijamii kwa kunena mema kwa viongozi, huku mzee Julius Musome akiwataka wanasiasa na wananchi kuutazama uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa jicho la amani.
Sasa hivi tusonge mbele, tuangalie uchaguzi unaokuja, sababu hili limeshakwisha. Na ninaamini uchaguzi ulikuwa na haki kabisa kabisa. Nasema hayo kwa sababu katika baadhi ya mitaa, katika baadhi ya vitongoji kuna wapinzani au upande wa wapinzani wa Chama cha Mapinduzi wapo ambao walishinda. Sasa kama walishinda, ina maana kwamba uchaguzi kwa ulikuwa ni fair.
Wito huo unajiri wakati nchi ikiwa imeanza maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambapo Watanzania wanatarajiwa kuchagua viongozi wa ngazi za juu za utawala wa nchi.
Asante sana Rachel Chacha na taarifa hiyo. Wakazi wa mkoa wa Mara wameiomba serikali kuingilia kati na kupunguza gharama za gesi ili kuwawezesha wananchi wa kipato cha chini kuhamasika kutumia nishati hiyo safi badala ya kuni na mkaa ambazo zina madhara kwa mazingira na afya. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Inatajwa kuwa zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wa mkoa wa Mara bado wanatumia nishati zisizo salama kwa maisha yao, hali inayochochea uharibifu wa mazingira kutokana na ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Baadhi ya wakazi wa mkoa huu wanasema gharama ya matumizi ya nishati safi hususan gesi ya kupikia majumbani ndiyo kikwazo kwao, ambapo wanaiomba serikali kulitazama jambo hili ili kuwawezesha wananchi wa hali ya chini kumudu kutumia nishati hiyo safi.
Tumeshapata shida sana kwa sababu mkaa uko juu, kuni hamna, nishati ya kuni tayari kuni zimeshaisha. Wananchi wanapoandaa mikakati ya kupika inabidi waende maliasili wakaombe kibali kukata miti, na miti nayo pia imekwisha. Watu tumekuwa na matatizo ya macho, upofu wa macho.
Kwa hiyo kuweza Mtanzania kumudu matumizi ya gesi inatuia, maanake tunapika vyakula vingi na vipato vyetu vidogo, kwa hiyo inatuia hiyo, lakini jambo ni zuri, ila matumizi yanakuwa hatuyawezi kulingana na vipato vya Watanzania wengi.
Akizungumza wakati wa utambulishaji wa mradi wa kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa unaoratibiwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi anaeleza juhudi za serikali kushughulikia tatizo hili.
Wanapika kwenye mazingira ambayo si salama na wanakula chakula ambacho si salama pia. Mradi huu utakuwa mkombozi mkubwa sana kwa jamii yetu Wanamara.
Serikali kupitia ruzuku na mikakati kabambe imeweka mpango wa kuwasaidia wakazi wa vijijini kwa mikopo nafuu, kuanzisha vituo vya mafuta na kusimika mifumo ya umeme wa jua.
Kuanzia mwezi Januari, majiko haya yatasambazwa kwa ruzuku. Sasa kwa mkoa wa Mara, popote pale ulipo utapata jiko hilo kwa shilingi 20,000 tu.
Na kwa kuanza na mradi huu ambao tunautekeleza sasa hivi, tutatoa ruzuku kwa majiko yapatayo 452,000 kwa mikoa yote ya Tanzania bara kwa gharama ya shilingi za Tanzania bilioni 8.6.
Shukran sana Adam Kadutu na taarifa hiyo. Katika kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani, kituo cha kusaidia watoto wenye mahitaji maalum cha Baba Orest kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamejumuika na watoto wenye ulemavu kwa michezo na chakula cha pamoja, huku wakitaka jamii kutokuwaficha majumbani watoto wenye ulemavu. Mrisho Mapeo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza leo kwenye viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam, mratibu wa kituo cha kusaidia watoto wenye mahitaji maalum cha Baba Oreste ambacho kinapatikana Bunju A, Esther Zimba, amesema watoto wenye mahitaji maalum ikiwemo wenye ulemavu ni sehemu ya jamii inayohitaji kujumuika na watu na kufurahia, huku mwenyekiti wa wazazi wenye watoto hao Agnes Mgeni akisisitiza watoto hao kutofichwa.
Kama mnavyojua kwamba tarehe 3 mwezi wa 12 ni siku ya watu wenye ulemavu dunia nzima, na sisi kama kituo cha Baba Oreste mara nyingi tunafanyaga matembezi, lakini huyu mwaka tumeamua kuja hapa Mlimani City kuja kucheza na watoto. Kama mmeona mbalimbali, kuna wazazi, kuna watu ambao wametoka Morogoro wako hapa, wengine wametoka Zanzibar wako hapa kusherehekea hii siku. Sasa kwa wewe ambao bado mtoto wako amefichwa huko ndani, tunakuomba umtoe mtoto, mpeleke kwenye kituo ili achangamane na wenzie.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa taasisi ya Just For Me Foundation Balet Mapunda aliposhiriki maadhimisho hayo amewataka wazazi wanaume kutowatenga wake zao pindi wanapopata watoto wenye ulemavu, huku Maulidi Hamis kutoka taasisi ya The Ish Medical and Education Foundation akisisitiza kuongeza uelewa wa kusaidia watoto wenye ulemavu.
Tuna deal na wazazi wao pia, kwa sababu wazazi mara nyingi wanakutana na ishu za kutengwa na familia, kupata maumivu ya kihisia, kwa sababu wazazi wengi hasa wanaume wakishapata watoto wenye disability huwa wanakimbia familia. Kwa hiyo pia tunapata muda wa kuongea na hawa wazazi kwa namna bora ya kuweza kufanya afya zao za akili kuwa sawa na kuendelea kupata nguvu zaidi ya kuweza kutunza watoto hawa. Na mara zote tumekuwa tunawapa wito hasa wazazi wa kiume kwamba watoto ni baraka, hata aje vipi, aje na ulemavu, aje na ukichaa, aje na chochote, ni baraka na wala sio laana.
Kupitia maadhimisho hayo kumekuwa na uhamasishaji wa kukabiliana na changamoto ya afya ya akili, ambapo Lisa Jensen kutoka Lisa Jensen Foundation amesema ni muhimu jamii kuendelea kukabiliana na changamoto ya afya ya akili kwa makundi yote ili kuwa na jamii bora.
Hata kwa wale ambao tayari wameshapitia changamoto hizo na wameshatambulika kwamba wana matatizo ya afya ya akili, sisi tuko pale kwa ajili ya kuendelea kuwaelimisha jamii, ndugu, watu waliowazunguka na hata wenyewe wanaopitia changamoto hizo, kujaribu kuvunja ule unyanyapaa na kuweza kufanya afya ya akili iwe ni topic ambayo inaongelewa kwa uhuru. Unapokuwa unapitia changamoto za matatizo yani changamoto za afya ya akili, unakuwa uhuru kuongea. Iwe kama vile unaongea yani leo naumwa kichwa, naumwa mguu. Yani tunataka, yani lengo letu sisi kama taasisi ya Lisa Jensen Foundation, tunataka tufikie hatua hiyo kwamba kuongea kuhusu kwamba ninapitia changamoto za afya ya akili.
Siku ya watoto wenye ulemavu huadhimishwa kila ifikapo Desemba 3 ya kila mwaka, ambapo msisitizo umewekwa kwenye kutowaficha majumbani watoto wenye ulemavu ili wapate msaada wa elimu na huduma muhimu za maisha.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yaeleza mpango wa kuwashirikisha wafanyakazi wastaafu wa mamlaka hiyo kuleta ufanisi.